Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na of course nikaweza kufika katika maeneo kadha wa kadha. Be my guest, tupate kusemezana kwa kiduchu. Nilianzia eneo la kule inaitwa Katothia. Katothia iko kule Masinga. Katothia kule Masinga, kuna barobaro mmoja wa hapa alijipata kona mbaya alipozabwa makofi na kipusa kwa kuweka picha yake kama kitambulisho cha mtandao wa WhatsApp. Utachukuaje picha ya mtu? Yaani huyu ndugu inasemekana jamaa huyo alikuwa akitamani huyu dada kubali awe mpenziwe, baadaye awe mkewe, lakini mwanadada akakataa. Mwanadada sana akawa ni kama hana interest. Kwa hivyo ndugu akafika mahali, kwa sababu anampenda sana na dada ampendi, ni kama akaamua kuchukua picha ya mwanadada akaiweka kama status yake, status photo yake kwa weka kama status, na pia akaweka kama picha kitambulisho, picha ya kitambulisho kwenye WhatsApp yake. Dada alipoona hivyo, kumaanisha kwamba pia alikuwa na namba yake ya simu, alipoona hivyo alienda akamzaba makofi kadhaa. Yani hey, kina dada, those are iron ladies, you know. Alimnyorosha akamchapa kofi kadhaa. Unaniekaje hapo? Na kwa sababu unajua kule kwetu dada wachapwi, kwa hivyo alimchapa dada, alimchapa tu, lakini mwanaume akabidi avumilie. Ai, okay. Yalifanyika wapi? Eneo la Masinga, Katothia. Haya, semi kitu. Angalikuwa ni wewe utadu, ukiwa wewe ni rafiki yake uko hapo unaona akichapwa na mwanadada utadu. Haya, nikamaliza nikasema achana hayo kwanza. Nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Mtwapa Kilifi. Mtwapa Kilifi kuna mwanadada mmoja aliyekuwa akiishi na mumewe hapa, alivunja ndoa yake kwa kuota ndoto za kiajabu ajabu. Hey, wewe una mke wako, mko hapo, mmeoa, mko sawa, lakini upate mmekuwa mkiishi poa maybe miezi 6 ya kwanza ama mwaka mmoja, lakini imefika mahali siku hizi akilala akiota, anaota akiwa na mtu fulani ambaye unashuku. Anaanza kuita jina, anaota akiwa na mpango wake wa kando. Ngoja niseme hivyo ndio elewe vizuri. Kwa hivyo siku ya kwanza anaota, akakaa pia siku kadhaa akaota tena. Ai, mwanaume akajua hapa ni kuchezwa. Dada huyo yani ndoto ikavunja ndoa. Hii, okay. Kuna watu wengine kuanikwa wanaanikwa. Kwa hivyo tafadhali kuwa tu mwaminifu. Acha na hii mambo ya mpango. Siku moja, siku ya nyani kushikwa, miti yote huteleza. Usingoje ifike siku hiyo. Ilifanyika kule Mtwapa Kilifi. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Chepalungu. Chepalungu iko kule Bomet. Chepalungu kule Bomet, ambapo si jamaa mmoja wa hapa alitimuliwa kutoka kambi ya mwanasiasa mmoja kwa kuwapigia simu marafiki wa mgombeaji huyo akiwahadaa, alimtuma kuwaomba wachangie hazina ya kampeni yake. Na habari zinasema kuwa jamaa huyo alipata nambari za simu za marafiki wa mwanasiasa huyo, kisha akawapigia mmoja baada ya mwingine akiwaomba waokoe jahazi ili jahazi hilo lisizame. Yani unaanza kuomba aliharibu uhusiano wake na karibu kazi na hivi kaisha. Kwa hivyo please, tamaa iliyo ofisi. Nimalizie, of course kuna maeneo mengine, lakini niruhusu nimalizie eneo la Mbooni Makueni. Mbooni Makueni, inasemekana kuna mwanaume mmoja aliyezoea kujitenga na watu msiba ukitokea kijijini, alipata pigo baada ya wanakijiji kulipiza kisasi. Inasemekana kwamba habari zinasema kwamba ilibainika kwamba jamaa huyo alikuwa akinunua kreti moja ya soda kila kunapokuwa na msiba na kutumana ipelekwe kwa matanga. Yaani kazi yako tu, watu wakipatwa na msiba unatumana kreti moja ya soda. Hivi kreti moja mpaka wakamuita kreti ya soda. Kwa hivyo wakati juzi tu ni mke wake aliaga dunia na watu wote wakaamua, mmoja akatuma pesa kwa simu, mwingine akatuma maji ya kunywa, mwingine akatuma pole, mwingine akatuma pesa, mwingine akatuma hivyo. Hawakwenda kwenye mazishi. Zika mtu wako peke yako na familia yako. Na ni mke wake ndiye akajua kuhudhuria. My friend, hii mambo ya watu kwenda wanaenda kwenye maombi kesha, unamwambia tuko tu pamoja kiroho, uendi nawe pia siku yako ukihitaji, ama wakati mwingine watu watakuja kwako kiroho. Watu wana msiba, huendi kuwafariji, unasema. Kwa hivyo naye alibaki peke yake. Oh, mayo. Okay. Yalimtendekea. Kwa hivyo tafadhali usingoje nawe ufike pale. Ni vema tuwe na umoja, tusaidiane mmoja na mwingine, la sivyo utajipata, utajua hujui. Wakati mwingine si pesa unahitaji tu, wahitaji faraja ya wanadamu, ya watu. Kwa hivyo ni vema popote kama una tabia hiyo, tafadhali kuwa mtu wa kuhudhuria, kuwa mtu wa kuwa na watu. Siku moja yatakupata. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, ndani ya Pitapita za kwangu. Hakikisha kwamba tuzidi kusemezana, au sio? Haya, Mungu akutende wema. Twasema kuishi kwingi kuona mengi, na vile vile pia kutembea kwingi kuona mengi.
zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.